Ile shamba ulinunua uliandika jina gani?
Ya mamangu.
Mama yako aje? Yeye ndio umeolewa na yeye? Yeye ndio uko na familia na yeye, yeye ndio umezaa na yeye.
Nimezaa na wewe lakini mamangu ni mamangu.
Mimi nikifanya vitu kwa hii familia unaniambia tufanye for our family. Tuandike jina yangu, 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 yako, yangu, yako. Wewe ukinunua unaenda kuandika mama yako.
Eric, Eric, ulichukua loan ukanunulia side chick wako shamba, ukaandika jina yako na yake.
Sasa hiyo
Eric, now that nimenunua shamba yangu nikaandika jina ya mamangu, shida iko wapi? Or ni the size because ulinunua 50 by 100. Now that nimenunua 1 acre, you want a piece of my own hard work. Ulinipea hata shilingi moja hivi, Eric, ulinipatia?
Kuna vitu zingine nimefanya mingi za hii familia.
No, ulinipatia pesa. Hata mimi kuna vitu nafanya mingi za hii familia. So wacha vitu za familia zikae za familia, but vitu nimenunua na sweat yangu, they will remain to be mine. That's the same way. Sitanunua shamba.
Mimi nafanya vitu hapa in case mambo iende vibaya, Mungu aniite, mubaki mkiwa vizuri.
Eric, hauwezi kuwa una divide familia zako.
Wewe unagata vitu unapeleka kwenu kikiumana, nibaki hapa nikiteseka.
Hauwezi kuwa una divide vitu that some are for your side chicks and baby mamas and a little for me, and then you expect me to pour myself fully unto you. No, Eric. What we will do as a family, we will do it together, equal, 50-50. But what I have sweated, hata ninunue ndege, nitaandika na jina ya mamangu.
Hata mimi nitaanza kuandika mama yangu basi.
Anza, kwani pesa yako ni shilingi 2 ndo unaniringia?